Kama wewe ukipiga picha au ukirekodi video ni lazima uweke filter na vitu vingine ambavyo vitakufanya uonekane vizuri zaidi, basi usimcheke mteja anayetumia madawa ya kulevya. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Ni kwa sababu nyie wote kuna hisia fulani mnaitafuta au kuna namna fulani mnatafuta kujisikia vizuri bila kuwepo kwa uhalisia. Yaani wewe unajua kabisa muonekano wako halisi ukoje. Wewe unajua kabisa sawa, maisha yako halisi yakoje, lakini mmoja anatumia filter ili aweze kung'aa zaidi kwenye picha zake na mwingine anaamua ili ajiridhishe nafsi yake atumie madawa ya kulevya. Kwa hiyo wote ni waraibu, sema tu mnatofautiana vitu ambavyo mnatumia. Kuna mwingine anatumia filter na zinampeleka, yaani ukikuta mtu ambaye kweli ni mraibu wa hizo teknolojia za kung'arisha, hawezi kupiga picha au hawezi kurekodi video bila filter. Na ukimkuta mteja vile vile, naye maisha yake hayaendi bila ule unga. Of course madhara yake kwa hivyo vitu viwili yanatofautiana. Unga una madhara zaidi, lakini pia filters na teknolojia za kung'arisha watu mitandaoni nazo zina madhara, kwa sababu sasa hivi inafika kipindi mtu kwa bahati mbaya akipigwa picha hivi ambayo yeye hakutegemea, ni vita, yani ni ugomvi, ni ugomvi kabisa. Ah, wewe unanipigaje picha mimi sijajiandaa? Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ameshafika kipindi kwa ule uongo anaojidanganya nao wa filters na teknolojia zingine, anaamini sasa yule ndo yeye, kitu ambacho sicho.